Kila mwaka watu zaidi ya 500,000 huumwa na nyoka na 1338 hufariki. Lakini ni nyoka gani hatari zaidi? Hawa ni nyoka 9 hatari zaidi duniani. Kuna aina 3900 za nyoka duniani, lakini ni 725 tu wenye sumu. Kati ya hao 250 wanaweza kukuua kwa kukuuma mara moja tu. Namba 1 ni Saw-scaled Viper. Nyoka huyu mdogo ndiye anayeua watu wengi zaidi duniani, hasa bara la Asia na Mashariki ya Kati. Huhusishwa na vifo zaidi ya 5,000 kila mwaka nchini India. Wa pili ni Taipan. Sumu yake ni kali kuliko wote duniani. Inatosha kuua watu 100 kwa dozi moja tu, lakini shukran, anaishi porini mbali na watu. Watatu ni koboko, nyoka anayemfanya hata simba ajifikirie mara mbili. Anaweza kuua ndani ya nusu saa na kasi yake ni hatari sana. Wanne ni Russell's Viper. Huyu amewekwa kwenye kundi linaloitwa Big Four nchini India, nyoka wanne wanaohusika na vifo vingi zaidi bara la Hindi. Maumivu yake hayavumiliki. Watano ni Common Krait. Sumu yake huathiri mfumo wa neva. Unaweza ukalala usiku na usiamke tena. Ana uwiano wa vifo wa 80%. Wa sita ni Indian Cobra, swila wa Kihindi, maarufu kwenye tamaduni na hadithi, lakini sumu yake si ya kufikiria tu. Anaishi karibu na binadamu na hilo ndio tishio kubwa. Wa saba ni Puff Adder. Anapatikana barani Afrika. Badala ya kukimbia, yeye anakabiliana, na mara nyingi hupatikana njiani watu wanapopita. Ndiye anayeua zaidi ikilinganishwa na nyoka wengine wote wa Kiafrika. Wanane ni Common Death Adder. Anapenda kujificha kwenye majani akisubiri mawindo. Kuumwa naye kuna uwezekano wa kifo wa 60% kama hutopata matibabu ya haraka. Wa tisa ni King Cobra, nyoka mrefu kuliko wote duniani, anayeweza kuinuka na kukutazama machoni moja kwa moja. Sasa hawa ni baadhi tu. Wewe unadhani ni yupi hatari zaidi? Niambie hapo chini kwenye maoni.